Endelea ya wachezaji hawa nguli kutoka klabu kubwa barani Afrika, tukimzungumzia Clatous Chota Chama, lakini Pacome Zouzoua mchezaji huyu kutoka Young African. Hii imeweza tayari kuchambuliwa na mchambuzi kutoka EFM, mchambuzi huyu ambaye ameweza kuvunja ukimya baada ya kusikiliza mambo yakiwa yanaendelea kwamba nani zaidi kati ya Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama, manguli hawa kutoka kwenye vilabu hivi bora Afrika, ambapo ameweza kuandika kama ifuatavyo: Chama ni kama Kambarage, msimpe pressure Pacome, akaweka kituo. Lakini anasema Watanzania tumekuwa wepesi sana kulinganisha performance za watu kwenye muda tofauti tofauti. Balaa tu, mtu mpya akipatikana wakati fulani kwenye siasa ilikuwa akipatikana mwanasiasa mahiri kidogo ndani ya muda mfupi utasikia anafananishwa na Kambarage Nyerere. Mfano wa karibu ilikuwa wakati wa marehemu JPM, miaka yake miwili mwanzo tu ungesikia wapambe wanasema huyu ni Nyerere kabisa Kambarage, ambaye ametawala miaka 23 na kufanya mengi, analinganishwa na rais aliyoko madarakani kwa miaka miwili au mitatu. Wengine watakwambia yani ni zaidi ya Kambarage, huyu ni mzalendo haswa. Kwenye soka nako mara kibao watu hushindanisha wachezaji wapya na magwiji wakitangulia kufanya mambo makubwa kwa miaka duhari, alimradi tu kufurahisha nafsi zao, kujifurahisha na kuonyeshwa kuridhishwa kwao na hao wapya. Orodha ni ndefu sana. Waliwahi kushindanishwa na kuitwa majina ya magwiji walitangulia kwenye soka. Wengi waliitwa na kufananishwa na Edibily Jonas Lunyamila hapa miaka ya karibuni, lakini baada ya kipindi kifupi unakuta wanakojoa mapema ili performance inapopotea. Nimeusikia ushindwanishaji wa Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama. Binafsi naona mapema sana kwa ushindani huu kuwekwa mezani, kama vile wanasiasa. Ana miaka miwili madarakani, anafananishwa na Kambarage ambaye amekaa Ikulu miaka 23. Tuweni na subira, muondoeni Pacome pressure. Ni mchezaji mzuri, ila Chama ni Kambarage, anahitaji muda mrefu kumfunika, sio msimu mmoja au miezi mitatu. Binti Kazumari, the voice of voiceless. Lakini pia hapa maoni yalikuwa ni mengi sana, hususani kwa mashabiki wa Young Africa, lakini pia mashabiki wa Simba wakibishana kwenye komenti. Huyu anasema Chama mpeni like zake, na mwingine anakuambia Pacome jana hakucheza, lakini jina lake limeandikwa na kutajwa kuliko timu nzima ya Simba. Kweli Pacome ni Zizou wa Afrika. Mwingine akasema tusisahau pia Pacome ndiyo mchezaji bora kwenye hatua ya makundi, usisahau pia kuwajulisha. Mwingine anakuambia mwandishi wa Simba ambaye siyo mwajiriwa kwenye majukumu yake. Mchezaji hahesabiwi kwa bora kwenye timu moja tu, akienda timu nyingine anaboronga. Pacome alikuwa bora alipotoka na sasa ni bora Young African. Mwingine akwambia Chama ni mtoto, ni moto akicheza na vibonde, kisa mechi moja tu ndo mnamsifia hivyo. Mwingine akwambia kaka umevunja mzizi wa fitna, umeongea fakti chifu jemedari. Mwingine akakwambia ulianza Fei Aziz Ki, leo tena Pacome. Hawa uto hawa ndo huwa wanamsajiligi Chama kila siku. Mwingine akwambia Unatoaga wapi haya madini aisee? Mwingine huyu ni Akili, Akili kutoka klabu ya Young African, shabiki huyo kindakindaki anasema kwa nini ujingajinga wenu mnamwingiza Pacome mchezaji wa kafu? Hili ni swali ambalo ameweza kuuliza. Mwingine akamwambia wewe ni genius, umeonyesha wewe ni mkomavu. Mwingine akamwambia Pacome ana msimu mmoja Tanzania, kwa hiyo kama ni kuwalinganisha, leteni takwimu za msimu huu kuanzia ligi kuu na hadi klabu bingwa jemedari. Mwingine akasema kuna siku watafananisha Chama na yule rais wao tu. Mwingine akwambia kwa Diarra ana mpinzani hapa, ana mpinzani hapa TZ. Mwingine akwambia kwa hiyo unamfananisha Pacome nayo anasubiri zaidi ya miaka mingapi ili tukikubali kuwa ni mchezaji wa aina gani? Chama yupo lakini Pacome naye amekuja. Mwingine akasema majini yatakuwa hapa kubishana ila aibu. Haya jini, subirini jini makata njooni. Mwingine anakwambia mwezi huu Klamo anarejea, wataanza kumfananisha mapema na mchezaji wa kulinganisha naye. Mwingine anakwambia usirudie tena kuandika upuzi kama huu. Mwingine anakwambia ukongwe kwenye mafanikio haumati we mzee, mbona wewe na ukongwe wako umezidiwa mafanikio na vijana wadogo kama kina Millard Ayo. Mwingine akwambia Kambarage Jemedari Saidi. Mwingine akwambia leteni takwimu mezani, acheni maneno, huna hoja bro. Mwingine akwambia mpira ni mchezo wa wazi kaka. Mwingine akwambia ila kwa takwimu mpaka sasa CAF Champions League Pacome yuko juu ake. Ukirudi kwenye ligi pia hivyo hivyo. Mchambuzi kwenye miamko yako leo, Pacome akifanya vizuri pale anakaa linasifia Chama, akija huku akiamka vizuri pala linakuja na chapisho ya kiamko. Kwa ufupi mara kama Real Madrid. Mwingine akwambia Pacome ajifunze kwa Chama tu. Haya ni maneno ya mashabiki wa Yanga wakiwa wanazungumza kile ambacho wanampinga Jemedari Saidi baada ya kuweza Chama kumlinganisha na Kambarage Nyerere katika mfano wake. Hii ni Mashwishi TV, endelea kuwa pamoja nasi na subscribe kuendelea kupata notification mbalimbali.
Oya, kimazingira ni hapa nye ndo sheja, si unajua bwana.
Mazingira ramani ya mjengo ndo hii.
Ya hapa nye tikeli mwanangu.
Boa, mimi naingia ndani. Mimi nachukua kideo, mimi nachota na maisha unajua.
Unaongea sana mwanangu, zama ndani yani. Iweke hapa chini baba.
Wewe bwana, unashindwa kukamata mali.
Ndugu zangu, kulikoni? Tutakuja kufa bure. Kwa sasa usalama wa nyumba zetu, ofisi zetu pamoja na sehemu zetu za biashara upo mikononi mwa simu za kiganjani kwetu. Kwa huduma tulioletewa na Mashwishi ndo suluhisho, hakuna tena kupata tabu. Mashwishi wanakupa 100% ya usalama wa kukufungia CCTV kamera ambayo unaweza kuunganisha na simu yako ya mkononi. Hapo sasa utajionea kila kitu, na cha ajabu sasa wapo nchi nzima. Huduma zao sawasawa na bure na wanakufikia popote ulipo. E bwana, rudisha ndani laptop yangu. Rudisha.
Ndiyo, Mashwishi ndiyo sehemu salama kwa huduma yako. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 06 84 18 15 77 au 06 59 13 48 03. Mashwishi ndiyo sehemu salama, usalama wako upo kiganjani mwetu.